Nasikia bwana ndugu yangu. Mimi mwanamke ananipeleka pabaya. Maana sasa hivi namvumilia juzi, nimempa kisago, nimemkunyoga kweli.
We.
Akajifanya kuumwa. Naona bwana. Lakini kasema hili sasa niletee nikuletee wewe nikushirikisha. Mimi ndugu yako nitaenda jela mimi. Shemeji yako. Hata nipeleka jela yule.
Yupo ndani hayupo?
Sijui nilimdafanya kwa ametoka. Sasa hivi hapa tuwe huru. Mimi ndio nimekuja kwako kukwambia ukweli. Shida shemeji yako bwana.
Sema changamoto kubwa bwana, nayo mkeo unamuogopa sana.
Namuogopa mke wako.
Ah,
Nimemtolea na hela kabisa. Nimkumwogope tena. Yule mimi pale.
Eh.
Akikorofisha nampa. Akikorofisha nampa. Anapata tabu.
Mjomba unabutua sasa hapo.
Butu, nabutua. Nabutua mimi nibutua hata mimi ninachokwambia ndugu yangu.
Unabutua sana sasa hapo.
Kubutua kupo tu. Kubutua wako wenzio wengine wanasema kama Ngolo.
Hiyo ngolo wanje sasa.
Wewe mwanaume. Wewe. We. Unajitoa ufahamu eh? Haya, lini ulinipiga mie? Nakuuliza wewe mwanaume, lini mimi ulinipiga?
Kwa mazoezi nafanya mazoezi.
Eh? Mazoezi ya nini?
Shemeji basi bana, mimi naona haya yamekwisha, kumbe ya kibinadamu tu.
Eh? Huyu akikutana na rafiki yake nifanyia anaita ungolo wanje sana, sasa leo nitakukomesha. Twende.
Sasa
Twende twende.
Basi.
Sasa tumalize hapa hapa kwani kuna shida?
Basi.
Unataka kuwapa watu faida
Anenda mkayamalize ndani.
Faida. Wewe mbona unakuta faida? Wewe si unanipiga?
Kwani
Mbona nafanya dawa za maumivu? Lini ulinipiga? Nakuuliza lini ulinipiga wewe mimi? Lini?
Basi mje ndani, mkamalizane ndani.
Twende ndani. Twende ndani huku, twende.
Basi, basi. Mjomba, wewe si ulisema unampiga? Nenda sasa ukampige vizuri.
Sio mtu mzuri.
Mjomba, kumbe ulikuwa unajigamba bure tu. Kumbe wewe mwenyewe boya tu. Wewe mjomba una lolote. Unanisifia hapa kwamba unampiga. Kumbe unapigwa wewe bwana.